The recent happenings in Mali have again raised anxiety levels in the region and have somewhat shaken the hope many had of a peaceful, successful transition, which will result in the return to a democratic government in Mali and ultimately and hopefully the political stability of the country.
Viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS wametangaza kusitisha uanachama wa nchi ya Mali katika jumuiya hiyo kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea mara mbili ndani ya kipindi cha miezi 9. Hatua hii imekuja baada ya kikao cha viongozi wa mataifa 10 wa jumuiya hiyo jijini Accra nchini Ghana kutathmini mchakato wa kipindi cha mpito na kushinikiza viongozi wa kijeshi nchini Mali kuunda serikali shirikishi chini ya waziri mkuu ambaye atakuwa ni raia, huku akiwataka viongozi wa nchi hiyo kuzingatia kalenda ya kipindi cha mpito. Katika tamko la mwisho, viongozi wa ECOWAS wamesema wana wasiwasi mkubwa na hali ya usalama kwenye eneo la Afrika Magharibi kutokana na kile kinachoendelea nchini Mali. Kupitia taarifa kuhusu maazimio ya mkutano huo iliyowasilishwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Ghana, wanachama wa Mali utasitishwa hadi Februari mwaka 2022, ambao ni muda uliopangwa kwa taifa hilo kufanya uchaguzi na madaraka kukabidhiwa kwa serikali ya kiraia itakayochaguliwa kidemokrasia. Mbali na hayo, viongozi wa kipindi cha mpito, waziri mkuu, rais na makamu rais watatakiwa kukaa kando baada ya kipindi cha mpito na kutowania nafasi yote ile kisiasa. Maafisa wa kijeshi wa Mali waliokasirishwa na mabadiliko ya baraza la mawaziri walimshikilia rais na waziri mkuu waliokuwa wakiongoza serikali ya mpito iliyoundwa kufuatia mapinduzi ya kijeshi mnamo Agosti na kuchukua usukani wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Barani Ulaya, mwanasiasa wa Israel mwenye msimamo mkali Naftali Bennett ametangaza kwamba ataunga mkono muungano utakaounda serikali itakayomuondoa madarakani waziri mkuu wa muda mrefu BenjaminNetanyahu. Bennett amesema atafanya kila linalowezekana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na kiongozi wa upinzani nchini humo Yair Lapid. Lapid ana muda wa hadi Jumatano inayokuja kufanikisha uundaji wa muungano wa vyama utakaokuwa na wingi wa viti bungeni kumwezesha kuunda serikali mpya. Baada ya uchaguzi wa mwezi Machi, chama cha Netanyahu Likud kilipata viti vingi bungeni, lakini kikashindwa kuunda serikali, na sasa kiongozi wa upinzani Yair Lapid amepewa mpaka Jumatano kuunda serikali. Netanyahu mwenye umri wa miaka 71 ambaye pia ameshtakiwa kwa madai ya rushwa amelaani hatua hiyo ya Bennett na kusema mpango wa kujaribu kumtenga nje ya serikali ni hatari kwa usalama wa Israel. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.